Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira, Mheshimiwa waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa rafiki yangu Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo ndugu yangu Tarimo, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, madiwani, diwani wetu hapa Kevin, naona na diwani mwingine kutoka Mrere Dasi, viongozi wote mlioko hapa, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ni furaha sana kuja tena hapa na kumbukumbu nzuri sana. Sitaongea sana kwa sababu bado nitakuja tuongee vizuri. Leo tumekuja kwa sababu mkuu wetu wa mkoa anapambana kuondoa bugudha, kuondoa kero za biashara, na alifurahi tuje naye ili kuhakikisha kwamba biashara zinaenda bila kero, bila bugudha. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana kwa fursa hii, kwa kutukaribisha na kutupa fursa ya kukutana kwangu mimi na Warombo wenzangu, Watanzania wenzangu wa hapa Holili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu hapa amekuwa akipambana sana kuboresha mazingira ya biashara. Alifanya mkutano mkubwa sana wa wafanyabiashara hapa Moshi. Anajua mkoa wa Kilimanjaro hauwezi kuendelea bila biashara, na wilaya Rombo haiwezi kuendelea bila nini? Biashara. Kwa hiyo amesimamia tujenge mazingira mazuri ya biashara, na biashara ifanyike mchana, sio usiku, au sio jamani?
Ndio.
Hakuna kufanya kazi biashara usiku, kwa sababu yeye anaangalia ulinzi na usalama wa mkoa. Ikifanyika usiku hatojua ni nini kinauzwa, inaleta ugomvi, au sio jamani? Leo amewaambia mazao yetu, biashara zetu salama, iuzwe
popote.
Haya, wananchi wenzangu, mmesikia, iuzwe
popote.
Aha, wanamgambo wenzangu, iuzwe
popote.
Viongozi wangu wa ulinzi na usalama, iuzwe Tusimamie sheria, lakini tuuze Sisi Wizara ya Kilimo tunataka wakulima wapate fedha, wapate masoko ya mazao yao.
popote. popote.
Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa mkoa kwamba kutengeneza njia ya kufanya biashara halali bila bugudha, bila sokomoko, itasaidia wakulima wa Katavi, wakulima wa Rukwa, wakulima wa Ruvuma, wakulima wote ambao wameona soko huku waje wauze, mradi biashara ifanyike mchana kweupe, sio jamani? Mradi biashara ifanyike nini? Mchana kweupe. Na nawaomba tusiwe na uoga, tufanye mchana. Hili ni soko linafahamika. Ukifanya usiku unasababisha viongozi wetu wa ulinzi na usalama wanahisi kuna jambo jingine. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Tufanye mchana kifua mbele, mradi tusivunje
sheria
na tulipe ile tozo ya halmashauri, au sio jamani?
Ndio.
Kwa sababu ile inatusaidia kujenga shule, inasaidia vituo vya afya, inasaidia mambo chungu mzima. Ukifanya usiku hutalipa hiyo tozo. Ukishalipa tozo, bugudha hakuna. Tunaelewana? Ukifanya hapa mchana ukachukua ile tozo na inafahamika, bugudha hakuna nini? Na mazao yauzwe popote. Kwa mimi nashukuru sana. Hilo nalifurahia. Tuendeni pamoja kwenye masoko. Jana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anaapisha viongozi alipitia kila sekta na kutoa maelekezo. Mlimsikia au kumsikia? Mlifurahi au mkufurahi?
Sana.
Mlifurahi au mkufurahi? Yuko bomba sio bomba? Bomba. Rais wetu bomba si bomba? Bomba. Yuko vizuri, si ndio jamani? Wakati anapitia sekta hadi sekta alitamka soko La mazao ya wakulima. Mlimsikia?
Ndio.
Alitoa maelekezo waziri wa viwanda na biashara, shirikiana na wakilimo, wakulima wanalima waweze kuuza mazao yao. Hili soko litumike kama fursa ya kuuza mazao ya wakulima bila bugdha ya aina yoyote, mradi tufuate sheria, au sio jamani? Ndio. Na wote wanahusika wawe wasio wepesi kumbugudhi bugudhi, maana tunachoona sisi tukitembea na magari, likiwa gari la kama hilo linabeba mzigo, lazima lipigwe mkono barabarani. Anakaguliwa, akisogea mbele anapigwa mkono, akisogea mbele anapigwa mkono. Tupunguze kero kwenye biashara. Bila kupunguza kero tutaumiza wakulima. Tukikatisha tamaa watu wanataka kuleta mazao yao hapa ili yauzwe popote, hatuumizi watu wa Holili tu, tunaumiza wakulima nchi nzima. Sasa hivi tuna mchele wa kutosha na kubaki, natafuta masoko. Sasa mtu atakayemkera mtu anauza mchele popote, anatakia nini kilimo chetu? Wakulima wanaingia gharama sana kununua pembejeo kwa ajili ya kulima. Haya, mtu anatoka anakwenda Mpanda, ananunua mahindi, anampa mkulima pesa, akiuza anarudi kununua mahindi mengine. Anayembugudhi huyu aliyenunua mahindi ili yauzwe popote, anakitakia nini kilimo? Kwa sababu kimbugudhi hapa harudi tena Mpanda kununua mahindi. Hasara ni ya nani? Hasara ni ya nani? Inatusaidia nini? Kwani mtu kubeba mahindi ni uhalifu?
Hapana.
Kubeba mchele ni uhalifu?
Hapana.
Mchele ni bangi?
Hapana.
Siongee zaidi, tufanye biashara kazi. Lakini nawaomba tuheshimu mamlaka, tuheshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka siku zote. Yapo mambo ya ulinzi na usalama ambayo lazima yaangaliwe, na wale wanaosimamia hayo najua wanajua mahindi sio bangi, au sio jamani?
Ndio.
Wanajua mchele sio bangi, au sio jamani? Lakini tuheshimu ili tusonge mbele, nchi yetu ibaki na amani kama ambavyo imebaki. Sasa nimalizie jingine. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, hili soko alilikagua Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Alilikagua na akatamka hapa kwamba hili liendelee kujengwa, hiki kiwe ni kituo kikubwa cha biashara. Mlimsikia jamani?
Ndio.
Bahati gani leo waziri mwenyewe yuko hapa? Ana majukumu mengi sana, kwa sababu mwelekeo wa serikali, hata Sirari tujenge soko, hata Misenyi tujenge soko, kila mahali mpakani, ili tuuze bidhaa zetu. Lakini tunashukuru kwamba amekuja na pengine ndio kituo cha kwanza cha mpakani kutembelea. Kwa hiyo ametupa upendeleo maalum. Asante sana kwa kuja hapa. Nikizungumza kama mbunge sasa, sisi Watanzania wa Rombo, sisi na hapa kuna makabila yote, Mheshimiwa Waziri. Holili kuna makabila yote. Nikisema Warombo hapa wako Wanyiramba, au sio?
Wanyiramba oye.
Wako makabila yote. Lakini wakiwa hapa ni Warombo kwa sababu ni Watanzania. Sisi hapa tunapambana tufanye hiki kituo kikubwa cha biashara, nchi yetu isonge mbele, si ndio jamani? Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru sana umekuja, tutashirikiana na wewe sana kama Watanzania wa Rombo, kama Warombo tujenge Rombo na tujenge Tanzania katika nyanja ya biashara na viwanda. Eneo hili ni moja tu, hatuna uhaba wa eneo hapa Holili. Yapo maeneo ya kujenga viwanda, au sio jamani? Maeneo ya kujenga vyuo vya ufundi, uongo kweli? Hata tukitaka soko kubwa zaidi, yapo maeneo. Na mimi nitapambana tujenge silo kubwa hapa ya kuhifadhi nafaka kwa ajili ya kuendeleza biashara hapa. Holili oye! Sasa Mheshimiwa Rais wetu huyu alivyoongea vizuri jana, tumpe salamu tusimpe?
Tumpe.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Ngoja nijaribu tena. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Rombo oye! Kilimanjaro oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana. Asanteni sana.
Asante.